Basi hii, ndugu zangu Waislamu, ndiyo dunia. Ulikuja hapa duniani wewe ukiwa uchi, na siku ya kuondoka hakuna mtu atapewa notice, hakuna ilani kwamba jamani, umebakisha siku moja au imebakisha siku tatu, jiandae, au tunakupa mwezi. Idha jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wala yastaqdimun, itakapofika wakati wao hatutowacheleweshewa sekunde. Hata yule mwanamke ambaye ndo ameanza kujifungua, ndo amezaa na wakati wake umefika, hawezi kusema jamani, niacheeni angalau nimnyonyeshe mtoto wangu mara moja tu. Hatopewa hiyo nafasi, si kazi yake hiyo. Na siku Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataamua we uondoke hapa duniani, vitu vyote ambavyo unavimiliki sasa hivi utaviacha humu ndani. Hakuna hata ndururu wala peni utaruhusiwa kuondoka nayo. Hizi zote umepewa kwa muda tu, umevimiliki kwa muda, utaviacha na utaondoka kama ulivyozaliwa. Ulikuja hapa duniani ukiwa uchi, na siku ya kuondoka utaondolewa vile vile ukiwa uchi. Tena wale ambao wanaosha maiti, ile nguo ulovaa hawatoitoa kwa heshima kwamba tuifungue vifunguo. Hapana, leta makasi ikatwe, haina kazi hii. Sisi sote hapa, swali la kwanza, kila mmoja wetu ana matendo yake mema anayafanya hapa. Tumetofautiana kimatendo Waislamu. Kuna watu miongoni mwetu hapa ni waswaliji kuliko wengine, tunaswali kuliko wengine. Kuna watu miongoni mwetu hapa wanaamka usiku wa manane kuliko wengine, wanaswali katika tahajjud. Kuna watu miongoni mwetu hapa wanatoa sadaka kuliko wengine. Kuna watu miongoni mwetu hapa wanasoma Qur'ani kuliko wengine. Kuna watu miongoni mwetu hapa wanawatendea wema wazazi wao kuliko watu wengine. Mwenyezi Mungu anasema inna sa'yakum la shatta, hakika matendo yenu yametofautiana nyinyi. Lakini swali la kujiuliza, haya matendo yote ambayo unayafanya wewe, ndugu zangu Muislamu, ndugu yangu Muislamu, Mwenyezi Mungu amearidhia haya ambayo unayafanya? Mungu yuko radhi nazo? Au unafanya ili ionekane na watu, unafanya ili upate kusifiwa, au unafanya kwa malengo mengine? Mungu ameridhia swala ambayo unaiswali wewe, Mwenyezi Mungu yuko radhi nayo. Qur'ani unaisoma wewe, Mwenyezi Mungu yuko radhi nayo. Sadaka unaitoa wewe, Mwenyezi Mungu yuko radhi nayo. Hii ndo swali la mwanzo unafaa kujiuliza. Swali la pili, tuchukue mfano Muislamu, leo ndo siku yako ya mwisho kuondoka duniani, na hakuna anayejua nani ambaye amepangiwa baada ya dakika chache kutoka sasa hivi. Lau wewe utaondoka duniani sasa hivi, Mwenyezi Mungu yuko radhi na wewe? Aqulu qawli hadha, subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi.